Ladies and gentlemen, welcome again to Carzone 254, where we talk about cars. And today, I'm privileged to have Mr. Geoffrey here. Na Mr. Geoffrey, asante sana kwa kuturuhusu tukuulize swali kidogo kuhusu CX-5. Ninajua wewe umepata privilege ya kuendesha CX-5 na umeniambia kuna rafiki yako huwa anakuruhusu unaendesha endesha yake.
Yeah, CX-5 ni gari mzuri, ni comfortable na gari iko na turbocharger.
Yes. Yes. Yes.
Kuenda ni mbio, picking ni sawa, lakini ni ya diesel.
Yes. Yes.
Na kuna ya petroli, kuna diesel.
Sasa nikuulize, hii gari ukiwa kwa mlima, picking yake iko aje?
Very high.
Unaweza kimbizana na mtu wa Prado na hii gari?
Ndio. Fan guard yanipati.
Uko sure?
Fan guard hakuna.
Nasikia nani ananiambia John, umetoka Nairobi.
Fan guard haiwezi pikia hiyo.
Ehe. So hiyo maneno ya diesel, watu wengi wanasema inaharibu, huwa inaharibika sana kwa sababu ya hiyo diesel. Ni ukweli?
Watu wengi kitu wanatakana kujua ya kwanza, gari ya diesel inatakana ukiamka asubuhi inanguruma for some few minutes ndio chomoke.
Yes. Ehe. Ah, okay.
Na wakati ukifika mahali unaiwacha na nguruma hata 5 to 10 minutes ndio sime.
Yes.
Kama utawezana na hiyo, uweke kitu inaitwa turbo timer.
Yes. Oh, turbo timer.
Turbo itakusaidia wakati umefika safari sasa ndio kusima, utasima lakini itanguruma for some few minutes.
Yes. Okay.
Lakini asubuhi lazima uingurumishe ishike moto.
Hiyo ni gari ya diesel.
Gari ya diesel.
Okay.
So usipofanya hivyo utakuwa umeharibu gari na utasema gari ya diesel ni mbaya.
Utaenda ukiambia watu hiyo gari ni mbaya, na kumbe shida wewe ndio mbaya.
Gari ya diesel ni wewe mwenyewe.
Kwa hivyo watu mmesikia hiyo maneno. Maneno ya kublame gari na ujui kitu, uliza.
Gari ni wewe mwenyewe.
Yes. Hii gari maneno ya stability iko namna gani?
Stability iko sawa. Haina shida.
Sio light sana kwa barabara.
Sio right, iko sawa sawa.
Ehe. Na kwa clearance yake kwa off-road?
Iko mzuri, haina shida.
Ehe. Is it a four wheel car or two wheel?
Four wheel.
It's a four wheel full time ama?
Four, no, sensor.
Okay.
Automatic.
Ah. So kuna watu wanasema iko na pia na shida ya kuchemka. CX-5.
Hiyo is the experience.
Ehe.
Na ukitaka kusoma hiyo gari, enda kwa Google.
Ehe. Ehe.
Utaelezwa vizuri sana juu ya hii gari. Mimi nilipitia Google ndio nikajua hiyo gari CX-5 maana yake ni nini.
Ah. Sawa. Umesikia? Tafuteni information. Na kama una Google kuja kwa Carzone 254 ambapo sisi tunaleta watu ambao wako na real experience. Unajua sasa uzuri ya show yetu.
Alafu wakati ya Nissan ziliingia, watu walianza kublame Nissan.
Ehe. Nissan cars.
Nissan kaa wana blame Nissan, wana blame Nissan, lakini wewe mwenyewe gari una maintain.
Ehe. Kwa hivyo unasema kabla ublame gari.
Hakuna gari mbaya, ni mwenye kutumia gari.
Ehe. Uko sure? Na ndio watu wanasema hii Nissan is unreliable nini?
Hapana, hakuna.
Na ndio mimi kwanza kuna Nissan napenda sana inaitwa Nissan Teana.
Mimi kwanza niliremember wakati Axio zilikuja, Toyota Axio.
Ehe. Toyota Axio ya.
Walisema gearbox, gearbox, gearbox. Hii gari imetumika ng'ambo miaka. Inakuja hapa Kenya unaendelea kuitumia.
Yes.
Wewe hutaki kujali mambo ya ile oil iko kwa gearbox.
Na hata kuna watu hawajui kama kuna kuanga oil kwa gearbox.
Kwa gearbox. Sasa wewe kuja na gari imetoka ng'ambo, enda peleka mechanic kuangalia gari yako gearbox kama iko na oil.
Yes.
Usikuje kusema eti hii gari zinaharibu gearbox. Wewe mwenyewe hukutake care.
Haya. Sasa mumesikia wadau. Niko na mtu hapa mwenye anaendesha CX-5. Anasema CX-5 kwake haina shida. You should consult and you should research how to maintain that car. And by the way, uko na very important point.
Yeah.
Kwa sababu this car, I think is in 2013. It was 2014, I don't know, it was voted the best car in Japan.
2014.
So hakuna vile gari inaweza kuwa voted huko the best car, alafu ikikuja hapa mseme hiyo gari imejaa mashida na imetembea sana.
Na imetembea. Ukikuja hapa, najua hii ni nchi nyingine.
Ehe.
Lazima uangalie oil ya hapa, weke hapa.
Yes. Yes.
Gearbox weke oil ya hapa.
Yes.
Sasa ndio ujue gari imeanza upya.
Yes.
Yeah.
Nashukuru sana. Asante sana kwa sababu ya hiyo maneno. Na comfortable, gari iko comfortable ama?
Kama gari ya comfortable iko comfortable, ukishika fan gari iko comfortable.
Yes. Yes.
Kitu ya kwanza mtu anatakana kujua ni wewe na gari yako, uhakikishe iko maji, coolant iko.
Yes. Yes.
Sasa hilo naenda temperature inapanda ama ipande. Mwingine hata hajui kama temperature inapanda, anaenda.
Hata ajuangi kama inakuanga. Asante sana, hiyo mambo imesaidia wengi, hata mimi nimelearn kitu na wengine wamelearn kitu na and thank you very much Mr.
Thank you.
Geoffrey.
Yeah.
Nimeshukuru kwa time yako. We don't take it for granted.
Thank you. So ni YouTube tunakutana.
Tukutane YouTube, Carzone 254. Asante sana.
Kuita huko.
Asante.